Aika, nahitaji msaada wako tafadhali.
Nitahakikisha ninapambana kwa kila hali.
Wewe ni shamba boy tu. Unatafuta nini huku lakini?
Inabidi nirudi hospitali nipeleke vipimo. Sawa.
Nimefanikiwa kutoa sampo yako, nimeweka Yaika.
Najua kuna mipango mnaijenga, ila soon maji yatajitenga na mafuta.
Huwezi kunishinda Jafari, Zuu ni wangu.
Hapana, haya ni maamuzi yangu ya mwisho kama mwenyekiti.
Kuna siku nitashinda tu hii vita.
Hizo ni ndoto, mdogo wangu.
Naogopa sana, moyo wangu na wasiwasi.
Bado nampenda moyo wangu, japo tuliachana muda tu.
Unawaza nini? Watakiwa usherehekee.
Nisherehekee?
Ndiyo, tumemziba mdomo Jafari,
Yaani unafurahikia ujinga hivi? Una akili Nyonzo? Unadhani mimi nina furaha moyoni?
lakini tumeshinda Zuu.
Umeshinda peke yako, mimi nina huzuni moyoni.
Huzuni ya nini sasa? Wakati mimi nataka nikutoe date, nikupeleke mahali ukale, unywe.
Nyonzo, nahitaji kuwa alone. Niache tafadhali.
Najua angekuwa Jafari hapa usingemwambia kuwa umechoka, ila mimi leo hapa nitafanya party.
Sawa, ila mimi nahitaji kuwa mwenyewe. Nahitaji kupata tulizo la moyo. Kama kufurahi, kafurahi mwenyewe. Leo wewe mshindi, Jafari kashindwa. Ongela. Nini unafanya hapa Aisha? Huna majibu sio? Yaani nakuuliza umekaa kimya.
Sasa unataka nikujibu nini Zuu? Kusoma hujui hata picha uone?
Kwa hiyo umevizia kalala ndio unafanya madudu yako sio? Na kuona unamzoea sana Jafari. Yaani wewe ni kielehele, hebu jua mipaka yako.
Uwe wivu sasa. Mimi niko naye karibu sababu anahitaji mtu wa kumfariji.
Ndio alivyokuambia? Hebu acha kielehele. Sawa Aisha? Aya, simama uende. Simama uende. Simama uende. Jua mipaka yako Aisha. Wewe huku ni mgeni, sawa?
Zuu, hebu acha kunisimanga sawa? Sina kubwa nilolifanya. Mbona nisakama hivi?
Sikusakami, nakwambia ukweli. Aya, nyanyuka sasa hivi.
Aisha, usijali sawa? Ni hali ya mjamzito kuwa na hasira muda wote.
Kwa nini ananifokea sasa mama? Mimi nimemfanya nini?
Msamehe, ni hali aliyokuwa nayo. Endelea na Jafari wako, anakuhitaji kwa sasa.
Shoga yangu, mbona unalia? Kulikoni? Sasa ukilia mimi nitajuaje kipenzi? Hem, niambie basi usinifiche.
Yaani huyo usigeli wenu ndo anajifanya mwenye nyumba hapa.
Zuhura kafanyaje tena? Anapata wapi ujasiri wa kumuuliza mtarajiwa wa Jafari?
Yaani sijui hata ana shida gani huyu mdada.
Pole dia, lakini bado hujaniambia kafanyaje. Kwa nini usiniambie kipenzi?
Yaani sijui hata nianzie wapi. Lakini mimi naona nimeonewa tu. Sina kosa mimi nilolifanya.
Sasa usiponiambia kiundani, mimi nitakosa kujua. Aisha, hem niambie ukweli basi usinifiche. Eh?
Naomba maji tu, nina hasira sana.
Itabidi ujizuie na hiyo hali yako. Unaona Aisha amekosa amani? Mbona umseme kama mtoto mdogo? Mbona unaumia sana juu ya Jafari? Ni nini kimejificha ambacho sikijui? Mbona hunijibu? Umekuwa bubu? Zuu, acha kunivuruga, sawa? Moyo wako uliamua kumfuata Nyonzo. Ulimwacha Jafari kipindi anakuhitaji. Ulikubali kubeba mimba ya Nyonzo. Ina maana unampenda Nyonzo na sio Jafari. Mwache Aisha na Jafari waishi maisha yao, sawa? Unaumia nini kwani? Una wivu bado? Zuu, nijibu. Una mapenzi na Jafari sio? Kwani usimwache na maisha yake lakini? Nakuuliza, hautamwacha aka move on? Niambie.
Mama,
Hakuna cha mama. Kwa nini unamsema Aisha kama umemkuta na bwanako? Jafari yuko free kuwa na mtu yoyote yule Zuu. Unatakiwa kuelewa hilo. Huwezi kuwa na Nyonzo afu useme unampenda Jafari bado. Huwezi. Mshika mawili lazima moja litamponyoka. Kwa sasa unatakiwa ufocus na huyo kiumbe ulembeba na Nyonzo pia.
samahani na nimekuelewa.
Sikia Zuu, mwache Jafari afanye mambo yake. Waache yeye na Aisha. Wewe focus na Nyonzo.
Ehe, nielezee.
Aliona aibu alipomuona mama. Kwa nini aniseme na mimi sina makosa?
Pole sana. Kuna vitu huwezi kuvielewa Aisha.
Vitu gani hivyo?
Kuwa mpole rafiki yangu. Kuna vitu wakati ukifika utajua tu.
Naomba uniambie, usinifiche tafadhali. Mimi sitamwambia mtu.
Tulia napunguza kielele. Kaa na watu kama sisi.
Jafari ni kama ana stress za mapenzi na hayupo sawa.
Naogopa kufunguka. Sitaki kusutwa humu ndani. Aka.
Niambie tu. Mimi siwezi kumwambia mtu yoyote Lola.
Yaani Zuu. Nikikwambia hapa utaamini. Yule msichana ni moto. Zuu alikuwa mpenzi wa Jafari, lakini alimuumiza vibaya sana. Yaani alimsaliti vibaya sana. Akairoga mpaka hii familia ili wasimfukuze hapa ndani. Ni kijakazi kama unavyomuona, lakini anampenda Jafari. Siku ya siku akaanza kutoka na Nyonzo, huyo shamba boy. Yaani ni drama tu. Mpaka leo Jafari anaugulia mapenzi.
Hapo nimeelewa sasa. Basi Zuu wivu ndo unamsumbua.
Yaani hataki kabisa wewe uwe na Jafari karibu.
Kwa nini sasa? Na yeye alikataa akamsaliti.
Basi tu ni uvurugaji, hana lolote.
Na Jafari lakini mbona kama anamuita Tain huyo Zuu?
Uchawi shoga yangu. Yaani wewe binti ni mchawi hakuna mfano.
Hapo sasa kama unanifungua, nazidi kupata picha kamili.
Yaani ukae naye mbali, maana anaweza kukufanyia hata wewe madawa.
Zuu, nakujua vizuri. We ni mdogo wangu. Tell me.
Kwani mimi siwezi kuja kwako dada?
Unaweza. Lakini ndo usiku hivi? Hapana, kuna jambo unanificha.
Sina ninachokuficha. Nahitaji kulala hapa leo.
Hapana, familia ya Jafari inakujali sana. Nenda usiku huu kalale huko, sawa?
Unanifukuza dada? Yaani ungejua moyoni mwangu, ungeniacha tu.
Sikufukuzi, ila nielewe. Usilale nje na kina Jafari.
Mambo, karibu kwetu Aisha.
Naomba niombe msamaha kuhusu jana. Nilipitiwa na kuteleza.
Ulinikosea sana kiukweli. Wewe ni mfanyakazi wa ndani tu. Unatakiwa ujue mipaka yako. Unajifanya kiherehere mno wewe. Jua mipaka yako.
Lakini mimi sio mfanyakazi kwa sasa. Samahani sana Aisha.
Sasa hiyo samani yako mimi itanisaidia nini? Itanisaidia nini? Na ulinizalilisha jana.
Naomba usinikashifu, sawa eh? Nimeomba msamaha kwa makosa yangu ya jana. Na nimejishusha kwa kusema nilikosea. Samahani.
Pole. Najua wote huo ni wivu.
Ndio maana ya kuomba msamaha. Hatuwezi kurudisha vitu nyuma.
Sasa nataka kusikia kwako. Embu niambie. Acha kucheza na hisia za Jafari.
Acha kunisomea kama mtoto, sawa? Embu kuwa na mipaka na mimi tafadhali.
Hata wewe pia uwe na mipaka na Jafari. Mimi namjali sana Jafari na anahitaji ukaribu wangu. Please tuache.
Sawa, nimekusikia. Nitafanya hivyo madam.
Alafu nimepata habari zako. Acha kumtesa Jafari kihisia. Mwache kabisa, usimvuruge tafadhali. Zuu, nakupa onyo.
Alafu sio mimi tu. Natamani hata yeye awe mbali na maisha yangu. Afocus na mwanamke mwingine na sio mimi.
Yaani kaa mbali na Jafari. Ukae mbali naye kabisa.
Naamini utaplay part yako vizuri ili Jafari anisahau, maana ni chizi mapenzi.
Alafu mbona kama unaumia? Si ulimwacha wewe?
Kwa nini nguo zangu ziko chini? Mbona sina kumbukumbu yote? Bila shaka ni Zuu. Ina maana jana Mbona sikuwa na kumbukumbu sasa jamani? Natamani ningekuwa na akili zangu nimuone Zuu akinibadilisha nguo.